But for them to do so, they need to be educated first and to know that when they put it, it's them who should drink the water, not to wait for the minister. But it's very
Mwakilishi huyo wa Shirika la Afya Duniani Dr. Rufaro alieleza hayo wakati akikabidhi msaada wa dawa na vifaa mbalimbali vilivyotolewa na shirika hilo kwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi hapo Vuga mjini Zanzibar. Msaada huo wa dawa na vifaa uliogharimu jumla ya shilingi milioni 39,463,000 umelenga kuhudumia wagonjwa walioathirika na maradhi ya kipindupindu katika kambi mbalimbali hapa Zanzibar yaliyoanza tokea mwezi Septemba mwaka 2015.
and it's much, much cheaper than the IV.
Dr. Rufaro amesema juhudi zaidi zinapaswa kuchukuliwa baina ya viongozi wa serikali kwa kushirikiana na wananchi katika kuweka mikakati itakayosaidia mapambano ya kukabiliana na maradhi ya kipindupindu yanayoonekana kuwa tishio kwa maisha ya jamii ya kila siku.
So we have
Akipokea msaada wa vifaa hivyo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia wizara yake inayohusika na afya itaendelea kutoa elimu kwa umma jinsi ya namna ya wananchi wanavyoweza kujiepusha na maradhi tofauti ikiwemo kipindupindu. Amesema uwezo wa kudhibiti maradhi ya kipindupindu unawezekana kama Zanzibar ilivyofanikiwa katika udhibiti wa maradhi ya malaria yaliyopungua kabisa na kufikia hadi asilimia 0.35. Wakati huo huo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi aliendelea na ziara yake ya kukagua sehemu mbalimbali zilizoathirika miundombinu yake kutokana na mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia Jumapili iliyopita. Ziara hiyo ilianzia eneo la Karakana ambapo alipata kujionea hali halisi ya athari hiyo, ambapo mkurugenzi wa kamisheni ya maafa Zanzibar ndugu Ali Juma Hamadi alisema eneo hilo linaweza kupata salama ya athari ya mafuriko baada ya kumalizika kwa mtaro mkubwa unaoendelea kujengwa katika eneo hilo. Baadaye Balozi Seif aliangalia barabara inayotoka Kwerekwe kuelekea Fuoni ambayo kwa sasa bado haijaweza kutoa huduma kutokana na kujaa kwa maji katika ziwa lililopo pembezoni mwa soko la Mwanakwerekwe. Mkuu wa wilaya ya Magharibi B ndugu Ayubu Mohamed Mahmud amesema uongozi wa wilaya hiyo kwa kushirikiana na taasisi zinazohusika zinajiandaa kuandaa usafi baada ya kupungua kwa kina cha maji kwenye barabara hiyo ili kuona athari zinazoweza kujitokeza na baadaye iendelee kutoa huduma za usafiri kama kawaida. Ndugu Ayubu hata hivyo alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba wilaya zote mbili za Magharibi A na B bado hazijawa na miundombinu ya mitaro ya kupitishia maji ya mvua wakati wa msimu wa masika. Akikagua mafuriko katika ziwa Maboga liliyopo Kisauni baada ya kuwazuru na kuwapa pole waathirika wa mvua hizo waliohifadhiwa katika skuli ya sekondari ya Mwanakwerekwe C, Balozi Seif aliuagiza uongozi wa shehia Kisauni kwa kushirikiana na wilaya ya Magharibi B kumbomolea mtu yoyote atakayejenga katika eneo hilo.
Tushasema eneo hili sasa lisijengwe.
Balozi Seif alitoa agizo hilo kufuatia nyumba nyingi zilizojengwa ndani ya eneo la ziwa Maboga kufunikwa kabisa na maji ya mvua licha ya kwamba eneo hilo linakuwa kavu wakati wa kiangazi. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.